Taifa lililozeeka. Ninyi mnaifanya Tanzania iwe taifa changa na taifa linalotaka kujiletea maendeleo. Mmetoa chachu kwa vijana wenzenu kupenda kazi, lakini kuwahudumia wengine. Sasa kwa sababu hiyo, ninyi leo lazima mnywe supu na soda, muone jasho la mikono yenu. Huyu injinia huyu nitampa shilingi milioni 2. Alafu mkuu wa shule, hizi ndizo milioni 2. Hizi hapa baba yangu. Tafuta sijui ni beberu, chinja hawa vijana wale vizuri kesho. Mwalimu wangu hapa mkuu wa mkoa, hawa wapewe milioni 1, maana hao wamehusika hapa. Na wao watafute juisi wanywe wafurahi. Asante sana. Tunataka watoto wetu wasome mahali pazuri. Njombe oye! Wanging'ombe oye! Sasa kwa sababu ya muda, mniruhusu niseme machache. Mimi maendeleo ni hatua kwa hatua. Tunachotaka kuhakikishia ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itawapelekea umeme wa Tanzania, na sasa tumekamilisha mradi wetu mkubwa wa Julius Nyerere, utatupatia umeme wote, tena umeme wa uhakika usio katika katika. Na mwezi wa pili tunawasha mtambo wa kwanza, mwezi wa tatu tutawasha mtambo wa tatu wa pili. Mkuu wa mkoa nimemwambia, mkoa huu wa Njombe ni mkoa ambao tunataka tuufanye uwe hub ya energy hapa nchini, kiwe chanzo cha umeme. Miradi ya Ruhuji na Rumakali ambayo kwa miaka mingi haijajengwa tunaanza kuijenga. Japo anajua kule Makambako kuna watu tunataka kujenga mradi wa upepo, changamoto fidia, tumeshapata mwekezaji, tunalipa fidia. Kufika mwezi wa sita fidia hiyo imelipwa, tuanze kujenga na ule mradi. Tukimaliza hapo, kuna wazalishaji wa umeme hapa Njombe wadogo wadogo wengi. Ni leo sijui au ni kesho nakutana nao. Ni leo nataka nikutane nao niwahakikishie serikali.
Shule ya sekondari ya wasichana ya Njombe imesajiliwa kwa namba S 6533 iliyoko wilaya ya Wanging'ombe, tarafa ya Imalinyi, kata ya Ulembwe, katika kijiji cha Usalule. Ilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024. Mpaka sasa shule ya sekondari ya wasichana Njombe ina jumla ya wanafunzi 74 ambao ni 39 wanafunzi wa kidato cha kwanza na 35 ni wanafunzi wa kidato cha tatu. Aidha, shule hii ina jumla ya walimu 8 ambapo walimu watatu ni wa kike na walimu watano ni wa kiume. Pia shule hii ina wapishi wawili wa kike na wa kiume. Malengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina lengo la kufanya vizuri kitaaluma, malezi na kimaadili kwa wanafunzi wetu katika ngazi zote za kiwilaya, mkoa na kitaifa. Shule yetu ya sekondari ya wasichana ya Njombe tunakabiliwa na changamoto katika jitihada zetu za kila siku kuyafikia malengo yetu. Changamoto hizo ni kama zifuatazo: ukosefu wa gari la shule, ambapo inapelekea kupata changamoto kubwa katika kuwasafirisha wanafunzi inapotokea wameugua, ili kuwapeleka kituo cha afya ambako ni mbali na tunalazimika kutumia usafiri wa pikipiki za kukodi, yaani bodaboda, ambazo nazo sio salama kabisa, hususani ni kwa wakati wa usiku na wakati wa mvua. Pili, ukosefu wa huduma ya mtandao wa intaneti. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo letu hili tunakabiliwa na uhafifu wa huduma za mtandao wa intaneti, hivyo inatuia vigumu kukamilisha kwa wakati shughuli za kitumishi kwa walimu kama vile mfumo wa PEPMIS.
Yetu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto tulizozitaja hapo juu, kwa unyenyekevu tunakuomba utusaidie kuzitatua changamoto hizi ili ikiwa ni pamoja na kutupatia gari la shule litakalotuwezesha kuwasafirisha wanafunzi wagonjwa na safari mbalimbali za kutekeleza majukumu yetu.
Lakini na pia ujali unachokula wewe. Kwenye swala la lishe mambo mawili. Kwanza, watu wa Wanging'ombe waache pombe za ovyo ovyo. Uongo kweli? Kuna akina mama wanakunywa pombe wanaacha kunyonyesha watoto. Uongo kweli? Na tuna akina mama ananyonyesha mtoto, anaanza kunywa pombe, anaona mtoto anapiga kelele, anampa vijiko vitatu vya mnazi alale usingizi. Uongo kweli? Mama wa aina hii ni mama wa hovyo. Mwambie mwenzako, mama mlevi anayelisha watoto pombe ni mama wa hovyo. Mwambie mwenzako, mama bora ni mama ambaye anajifungua, anakisha kuona mtoto wake amenyonya maziwa.
Umeme umekwisha kufika kama agizo la serikali lilivyo kwamba umeme ufike kwenye taasisi za serikali, hata taasisi za umma, hata taasisi za umma. Wilaya yetu imeendelea kuunganisha umeme katika taasisi zote, na hii ni shule mojawapo ikiwakilisha taasisi, na baada ya hapo utaenda kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo nishukuru sana pia TANESCO, lakini nishukuru wizara yako kwa ujumla kwa jinsi ambavyo inaendelea kutatua tatizo la upungufu wa nishati ya umeme katika wilaya yetu ya Wanging'ombe. Kwa kweli tunaendelea kunufaika. Kama ulivyopita umeangalia nyaya zimeenda mahali mbalimbali katika wilaya yetu. Ingawa tuna mapungufu machache, bado umeme haujafika kwenye vitongoji vyote na kazi inaendelea. Sasa tuko kwenye utekelezaji wa vitongoji 72 ambao mkandarasi yuko site, bado ataunganishiwa muda sio mrefu. Tunabakiwa na vitongoji vichache. Ninaamini ujio wako utatamka kitu ili kasi iongezeke, lakini umeme unaendelea kuunganishwa.